Asante sana Ann Odida. Kwingineko ni kwamba mshukiwa wa mauaji ya kinyama ya meneja wa Wells Fargo Willis Ayieko hii leo amefikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji, huku washukiwa wengine wawili wakinaswa katika kaunti ya Siaya katika makabiliano na makachero na kusababisha kupatikana kwa bastola ya mwenda zake Ayieko iliyochukuliwa wakati wa mkasa. Mwanahabari wetu Lennox Sengre anatujuza mengi zaidi.
Mshukiwa mkuu katika mauaji ya meneja wa Wells Fargo Willis Ayieko hii leo alifikishwa katika mahakama ya Siaya kujibu mashtaka ya mauaji ya kinyama ya afisa huyo.
Wakifanya Siaya, Kisumu.
Mshukiwa Victor Ouma aliyekamatwa katika mtaa wa Dandora hapa jijini Nairobi akiwa mafichoni, akionekana mwenye mawazo chungu nzima. Koti sasa imewapa makachero siku 21 zaidi kuendelea kumzuilia mshukiwa huyo na vilevile kumfanyia uchunguzi wa kiakili kabla ya kusomewa mashtaka ya mauaji.
Court orders the following: that the respondent shall be held at Railways Police Station, Kisumu for a period of 21 days from the date hereof for the police to conduct and conclude their investigation.
Hayo yanajiri huku makachero wakinasa mshukiwa mwingine katika kaunti ya Siaya akiwa na bastola ya marehemu. Hii leo asubuhi makachero walikabiliana vikali na washukiwa eneo la Siaya wakati waliamuriwa kusimama na kukaidi amri. Kulingana na makachero wa DCI, mwanaume mmoja alitoroka akiwa na majeraha mabaya ya risasi huku mpenziwe akikamatwa na bastola inayoaminika kuwa ya marehemu Ayieko. Hapo jana upasuaji wa mwili wa marehemu ulifanyika katika makafani ya Lee na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor, huku uchunguzi ukionyesha Ayieko aliaga kutokana na majeraha kwenye kichwa. Enoch Sengre, runinga ya TV47, Nairobi.
Naam, asante sana.